Hivi ndivyo mashabiki wa klabu ya Young Africans wanakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuzungumze na baadhi ya mashabiki hapa ambao wanaendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kurudisha. Ni aje mzee?
Mtu anakufa mtu safi.
Anakufa ngapi leo?
Anakufa 4.
Mmejipangaje?
Tumejipanga sawa sawa kama unavyotuona.
Naona kofia safi kabisa.
Ndiyo mzee.
Sogea pembeni hapa kidogo tuzungumze mawili matatu.
Tunachelewa, tunachelewa, tunachelewa.
Haya, poa poa. Wanazidi kuingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuzungumze na baadhi ya mashabiki. Ni aje mwanangu? Naona upo ndani ya uzi wa Madrid bana.
Shwari, inakuwaje? Nipo ndani ya uzi wa Madrid.
Ni mwananchi?
Ni mwananchi ndio. Ndio.
Leo anakufa ngapi Silva?
Tunapiga goli 3-0.
Goli 3.
Ndio.
Unamwona nani akifunga leo?
Leo Pacome, Mzize.
Kila la heri. Wanaendelea kuingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nasi tuko nao. Ni aje mwanangu?
Safi mama.
Naona una bashasha kweli kweli.
Uhakika. Ni uhakika.
Mnashinda?
Tunashinda kwa kishindo kikubwa.
Mmepigwa mechi iliyopita.
Haya matokeo tumepigwa nyumbani kwao, tunashinda kwetu.
Nini ambacho kinakupa jeuri unaona kwamba yani
Wachezaji nilionao na kocha nilionaye na uhakika Mabedi huyo.
kocha yupi? Mabedi. Folz alikuwa anapunguza nini kwenye kikosi cha Yanga?
Folz alikuwa hana mapenzi na wachezaji wake. Sasa huyo alokuja tunapiga tunaua nyingi.
Kila la heri aisee. Aisee, mashabiki wa Yanga wanazidi kuingia hapa katika dimba la Benjamin. Naona una bashasha.
Leo tunaua.
Mnawapiga ngapi?
Leo tunataka 3 tu.
3 eh? Wanazidi kuingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Si wanaume, si wanawake, si mabinti wala watoto wadogo, si wazee, wote wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanaipata furaha kutoka kwenye timu yao. Na Mpenja TV tuko hapa tunaendelea. Ni aje mwanangu?
Sana vipi?
Mmejipangaje?
Leo kama kawaida, yani leo ushindi ni mapema sana.
Naona mapema sana umeamua kuingia uwanjani.
Leo kama kawaida tunabidi tuingie mapema, imradi tukaisupport timu yetu mapema, imradi leo yani itavyokuwa na iwe, imradi tuondoke na pointi 3.
Oh, ni mwananchi kweli, maana sijaona uzi wa mwananchi hapa.
Leo kama kawaida mimi mwananchi damu damu.
Kila la heri.
Sasa.
Kila la heri. Wanaendelea kuingia hapa mashabiki wengi kweli kweli waliovalia jezi za Yanga, wengine wakiwa kwenye jezi zingine. Mzee, habari yako?
Safi tu.
Mmejipangaje leo?
Tumejipanga vizuri tu.
Naona una bashasha kweli kweli.
Kweli kabisa.
Mnashinda?
Kama kawaida.
Unaona goli ngapi?
Mimi na kosei kama 3 hivi.
3.
Lazima wanachukua.
Mchezaji mmoja ambaye unaona lazima wafunge ni nani?
Leo kuna kijana wangu Clement Mzize lazima apige.
Kila la heri.
Inshallah, inshallah.
Nashukuru sana. Wanaendelea kuingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nasi tunazidi kuzungumza nao mashabiki wengi kweli kweli hapa, kama nilivyokuambia, vijana, wazee, watoto wote wanazidi kuingia hapa. Tumsalimie huyu mwanadada shabiki ameshika na kikombe. Mambo? Zungumza chochote. Mzee, habari yako?
Safi.
Umejipangaje?
Tumejipanga kupata ushindi tu leo. Goli 5 tunashinda.
Goli 5. Kwa nini unasema goli 5?
Tuna uhakika kwa sababu tulijiandaa.
Kwa hiyo lazima mlipize.
Lazima tulipize.
Tulichokiona kwa Boss Daddy ndicho ambacho tunakwenda kukiona leo.
Ndio leo nakiona.
Nani ambaye unamwona anafunga?
Leo Pacome anapiga 2.
Pacome. Kila la heri.
Haya, poa.
3 tukaja tukalipa 4.
Kwa leo mnapiga ngapi?
5.
5. Shukrani sana. Wanaendelea kuingia hapa mashabiki. Mama, habari yako?
Safi, hali yako?
Safi, mmejipangaje?
Sisi tumejipanga, si unajua tena.
Naona una furaha kweli kweli.
Ushindi lazima leo, lazima tupindue meza.
Kila la heri.
Oa.
Ni aje wanangu?
Sema vipi?
Shwari?
Fresh, uko poa?
Mmejipangaje?
Bwana, leo ushindi kama kawaida mwanangu, kama kawaida mbele tunapiga mtu goli 3 mwanangu.
Mbona mjavaa uzi wa mwananchi?
Usijali mwanangu, usijali mwanangu.
Leo tunakamua. Ni furaha inazidi kutanda kwa wananchi. Wanaingia wakiwa na furaha kama vile wanajua ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo huu wa leo. Wewe ni aje mwanangu?
Shwari.
Kama kaa.
Fulu.
Vipi, naona una furaha mwanangu.
Nafurahi mimi mwananchi, lazima niwe na furaha. Uhakika ninashinda leo na uhakika.
Goli ngapi?
4 kuendelea babu.
Au sio?
Sina mpango wa 2 wala 1 mie.
Basi kila la heri.
Uhakika.
Pamoja sana. Yes, wanaendelea kuingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanaume kwa ni aje mwanangu?
Shwari kabisa.
Shwari.
Fresh.
Kila la heri bana.
Asante sana.
Goli ngapi leo?
Hizi.
Goli ngapi?
3.
3. Basi poa poa. Aha, ni furaha kweli kweli. Wananchi wanazidi kumiminika hapa. Watoto wadogo safi. Wewe ni aje mwanangu?
Salama kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Kush Gang.
Nani?
Kush Gang.
Kush Gang.
Yeah.
Naona upo safi kabisa leo hapa.
Ya, tupo salama kabisa.
Unaona mkishinda goli ngapi kwenye mchezo wa leo?
Kwa leo naona ushindi hata wa goli 3 mpaka 4.
Kwa nini unaona goli 4 mpaka hizo 3 mpaka 4?
Kwa sababu tumejipanga vizuri, timu yetu imejiandaa vizuri, wachezaji wamejipanga salama na salamu za Silver Strikers tumezipata, tumezipokea na viongozi wamezifanyia kazi. Kwa hiyo leo tutakutana hapo tuwaonyeshe kwa nini tunashinda goli 3 mpaka 4.
Uliwaona wanavyofanya mazoezi kwa mbwembwe siku ya jana?
Wamekuja kutuchezea mapiano, wamesahau sisi ni wacheza singeli.
Au sio? Lakini kikosi cha Young Africans mpaka sasa hakina kocha mkuu. Yupo kocha msaidizi Patrick Mabedi. Unadhani hii haitakuwa na shida kwenye kikosi cha Yanga?
Hapana, uongozi nadhani umetumia mbinu kubwa na akili kubwa mpaka wameweza kutufanikishia kumpata kocha msaidizi baada ya kocha mkuu kuondoka. Kwa hiyo na imani kocha ambaye yuko kwa muda huu wa sasa atatuhakikishia kutuvukisha hatua inayofuata ya makundi.
Unaona nani ambaye anaweza kaibeba timu katika wachezaji?
Kiukweli naweza kukwambia kila mchezaji ana uwezo wa kubeba timu yetu, lakini mchezaji haswa nadhani anaweza kutusaidia kwa siku ya leo ni Pacome Zouzoua na Clement Mzize.
Clement Mzize.
Yeah.
Clement Mzize amekuwa nje kwa kipindi fulani. Huoni kama bado atakuwa hana match fitness?
Clement Mzize alikuwa nje kwa muda mchache kidogo kwa sababu ya majeraha, ndio maana game nzima pita kumuona akupata nafasi ya kucheza, lakini ameweza kupata nafasi kwenye mchezo huu hapa. Kwa hiyo na imani wananchi watafanya vizuri na Makushabu FC wajiandae kabisa kutuona sisi tunaenda hatua inayofuata.
Alizungumza meneja wa habari wa klabu ya Simba kwamba hatamani kuona timu nyingine ikivuka hatua hii ya makundi. Tayari tunaona Azam FC jana wamefuzu. Unazungumza vipi katika hili?
Amina Ali bana, yeye swala lake la kutufuatilia sisi, Amina Ali tumeshamkanya sana. Amina Ali timu yetu anapenda kuifuatilia na sisi tuko vizuri. Kwa hiyo Amina Ali tunaweza kumwambia kwamba kesho tukiwa pale Jangwani tunakula biriani ya bwana Ghalib Said GSM na Engineer Hersi Said. Tunaomba Amina Ali awepo na mdhamini wao mkuu ambaye anataka kuachana na klabu yao msimu ujao Mo Dewji.
Okay.
Yeah.
Unawaona wao wakivuka kesho pamoja na kwamba tayari wana faida ya magoli matatu?
Wao acha wafuzu kwa sababu timu inaitwa Nsingizini, timu ambayo timu mbovu kabisa, kwa hiyo wao kufuzu ni haki yao. Ila sisi Yanga Afrika poti ya kwanza tunaomba tuwekwe nao poti moja, kwamba sisi ndio mabingwa wa msimu ulioisha wa ligi kuu. Kwa hiyo tunaomba tukutane nao kwenye poti moja sasa hivi, kundi moja tukutane nao.
Au sio? Kwa kumalizia, mchezaji ambaye alitengeneza kidonda kwenye klabu ya Yanga kwenye mchezo wenu wa kwanza ni Vunga, na katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya Malawi alifunga bonge ya goli. Uone kama akisumbua siku ya leo?
Kiukweli sisi kwanza tunamheshimu kila mchezaji na huyo Vunga tunamheshimu, ni mchezaji mzuri na hatari. Kwa hiyo naamini wachezaji pia wameshamuona. Umeona? Kwa hiyo wachezaji wa Yanga Afrika mimi naamini wamejipanga na watafanya vizuri na tutamkabili huyo sijui anajiita Vunga wote nao kina Amina Ali na hilo kundi lake la Makushabu FC huko Msimbazi, wote tutahakikisha tumemalizana nao kabisa.
Au sio? Tumalizie kabisa, wanazungumza kwa kwamba kuwaruhusu kuingia bure uwanjani kwenye mchezo wa leo ni kwamba hakuna thamani ya timu mnayokwenda kuitazama. Kwako kama shabiki wa klabu ya Yanga ambaye umekuja katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa, unazungumziaje hili?
Ya, nitakwambia wasichokijua kwamba kwenye uongozi wa Yanga Afrika huu utamaduni wa kuingia bure haujaanzia kwa Engineer Hersi au kwa Ghalib, ulianzia kipindi cha Mazembe. Tuliwahi kuingizwa kwenye game na Mazembe ya kimataifa tukashinda hapa hapa Benjamin Mkapa. Tuliwahi kucheza game dhidi ya Belouizdad hapa hapa Benjamin Mkapa tukaqualify, na leo tunacheza hapa hapa Benjamin Mkapa, lazima tuqualify.
Kwa hiyo leo lazima mpige mtu.
Lazima tupige mtu tuhakikishe Engineer Hersi anapata furaha, kwa sababu anatutendea mambo mazuri sana rais wetu kabisa.
Bana, kila la heri. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Poa poa.